Yes, karibu sana kupitia Msela TV, tunakupa kile unachostahili ndani ya muda mwafaka kabisa. Nikukaribishe kwa mara nyingine kuendelea kupata info zote ambazo zinakuwa zimejili na ambazo zinakuwa zimetokea ndani ya muda mwafaka kabisa. Namaanisha kile ambacho nakwenda kukiongea time hii hapa, kama ulikuwa hujui, acha nikujulishe, kwa sababu haya yote ambayo yamejili ndani ya siku ya jana yameweza kuleta mtafaruku mmoja mkubwa sana ambao kiukweli hakuna ambaye aliamini hiyo habari ambayo ilitoka. Lakini tokana tuna kutoamini habari iliyotoka, lakini yule ambaye alisababisha hii habari kuweza kuenea na Watanzania karibia wote kuweza kufahamu kwamba ni kweli Meja Kunta amefariki, sasa limekuwa hadharani na limewekwa. Kupitia akaunti yake, meneja wa Meja Kunta ameandika: ndugu wa Tanzania, mashabiki wa muziki wa Singeli na mziki kwa ujumla, wazazi wa Meja Kunta, waandishi wa habari, ndugu jamaa na marafiki, nasikitika na kuomba radhi kwa nilichoandika jana usiku kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Meja Kunta ni mzima wa afya. Nipende kuwatoa hofu, naomba sababu ya nipende kuwaomba kuwatoa hofu, naomba sababu ya posti niongelee wakati mwingine kwa dhati kabisa, naomba samahani tena. Yani anaomba ile posti ambayo yeye aliposti na kusema kwamba I can't believe this, nilikupenda sana mdogo wangu, ila nahisi kuna deni umeniachia milele, ulale salama mdogo wangu. Hiyo ndo posti ambayo yeye aliiweka. Lakini kabla hiyo kulikuwa kuna ile ambayo alikuwa na yuko hospitali, alisema matibabu yanaendelea vizuri kabisa, tunashukuru Mungu, mashabiki zetu kwa salama nyingi za pole, kwa salamu nyingi za pole na kuwa pamoja nasi, God is good all the time. Sasa meneja wa Meja Kunta hiki ndicho ambacho yeye amekiandika kupitia page yake ya Instagram akisema kwamba kijana yuko vizuri, wakati siku ya jana hayo ndo ambayo yalitokea. Hasa kama Mtanzania, kama mtu ambaye unapenda mziki wa Tanzania, mnadhani kwamba hiki ambacho amekifanya meneja wa Meja Kunta kuweza kutangazia umma hayo na kila chombo cha habari kuweza kuzungumza kuhusu kifo, si ndio, cha Meja Kunta, huyu msanii wa Singeli. Sasa asubuhi ya leo yameweza kukanushwa. Nini kifanyike? Mnamshauri nini meneja? Je, yeye ndo alikuwa na sababu ya kuweza kutangaza haya ama kwa sababu kama ni kiki hili ni janga kama ni kiki hili ni janga jingine kabisa, tena ni janga kubwa sana, kwa sababu unapoenda kuambia watu kitu kama hicho unategemea kitu gani? Kwa sababu kuna mtu anaweza akafariki kwa sababu ya kusikia kitu kama hicho. Kuna mtu anaweza akapata shock kwa ajili ya kitu. Nawaza mama yake, kitu gani ambacho yeye anakifikiria temu hii hapa, kwa sababu unaposema kitu siku hizi mtandao ni kama umeongea huko sebleni, na maana watu wote wanasikia, aliyeko jikoni atasikia, aliyeko chumbani atasikia. So ni kipi ambacho ninyi mnamshauri? Ni kitu gani ambacho tunaongea kuhusu huyu meneja wa Meja Kunta kuhusu yale ambayo yeye aliyafanya? Kiukweli imekuwa ni shock, imekuwa ni hasira. Sasa ukiingia katika peji yake utaona vile ambavyo watu wanatoa maneno makali moja kwa moja kwenda kwa meneja huyu wa Meja Kunta. Niseme asante na karibu.